Naam, hebu fikiria, umewekeza mamilioni ya pesa katika kampuni ya ununuzi wa shamba ukidhani kuwa sasa umefaulu kulia kivulini siku za usoni. Lakini usilojua ni kuwa uwekezaji wako utakuwa chanzo cha wewe kukosa usingizi. Ndio hali inayowakumba zaidi ya wawekezaji 500 waliowekeza na kampuni ya ununuzi wa mashamba ya Diamond Property Merchant walionunua mashamba katika eneo la Konza, kaunti ya Machakos. Inadaiwa kuwa kampuni hiyo iliomba mkopo ikitumia hati miliki ya shamba hilo na sasa inakabiliwa na tishio la kuuzwa na benki bila kujali hatma ya wawekezaji. Hassan Mugambi anasimulia.
Ni hapa katika eneo la Konza, kaunti ya Machakos, ambapo ardhi hii iliyopigiwa debe katika matangazo ya kibiashara ilipokuwa, wanunuzi wakivutiwa na matangazo na kufika hapa ili wasiachwe nyuma.
Less than 2 kilometers from the Konza SGR station and adjacent to the Standard Gauge Railway is Diamond Property Merchants.
Baadhi ya waliosikia matangazo haya na kuamini ni pamoja na Milka Jepkemboi, wakili katika kaunti ya Nairobi, ambaye sasa hana raha tena. Licha ya kulipa pesa zote zilizotakikana mnamo mwaka 2017 hadi wa leo hana hatimiliki ya shamba lake, na kila anapouliza imekuwa swala la ngoja ngoja.
So after 2 months, we called them, and specifically the agent who was dealing with our file. The agent referred us to the department that deals with getting the titles from Kajiado Registry. And the information that we were given, the titles were not ready, that we just be patient and wait.
Na hapo ndipo alipoanza kuona mambo hayakuwa sawa, japo wakati huu wote bado kampuni hiyo ilikuwa inaendeleza matangazo ya kibiashara kuwavutia wateja zaidi.
I signed up to Diamond Property.
Kwa upande wake, Josephat Ratemo, mwanaanga, aligundua kuwa maji yamezidi unga alipokwenda kuzuru ofisi za kampuni hiyo mwaka 2019.
So when I went to town, I was really shocked to find that there was an auction that was going on that particular day. There was an auction. Diamond Property was the offices and everything was being auctioned.
Hawa ni miongoni mwa Wakenya wengine 500 humu nchini na ughaibuni wanaohisi kutapeliwa. Inaarifiwa kuwa wakurugenzi wa kampuni hii waliomba mkopo kutoka benki wakitumia hati miliki ya shamba lote la Konza Green lenye takriban hekari 44, na hii ndio sababu ya kutopata hati miliki kwa wanunuzi.
We decided to do a letter to the bank to create a forum whereby our questions would be answered.
When you look on the title, it was an initial 160 million. And the last time we talked with the bank, they told us the interest has gone up to 180 million.
Huku kampuni hii ikionekana kushindwa kulipa, hofu ya wawekezaji sasa ni kuuzwa kwa shamba lao na benki bila ya kuzingatia umiliki wao, kwani hawamo katika mkataba wa benki na wamiliki wa kampuni ya Diamond Property Merchants.
So we don't, right now, we don't have any guarantee of our investment completely. Whether it is either in refund or whether it's getting the property, we don't have any guarantee.
Kinachoduaza waathiriwa hawa ni kuwa afisa wa pekee anayejibu mawasiliano yao ni mmiliki wa sasa wa kampuni hii aliyekuwa msaidizi wa marehemu John Ngugi, Robert Mwarandu. Juhudi zetu za kumtafuta Mwarandu zilipokelewa na ahadi kuwa atazungumza nasi hapo kesho. Huku hatma ya zaidi ya wawekezaji 500 wa Diamond Property Merchants ikiwa haijulikani, sasa wanatoa wito kwa serikali kudhibiti sekta hii ambapo Wakenya wanazidi kupoteza mamilioni ya pesa mikononi mwa matapeli. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.